Karibu tena. Bwana, aliyekuwa mke wa Ricardomomo Malaika Cute ameweza kuwasha moto katika mitandao ya kijamii kuweza kumjia juu ex wake huyo kaka wa Diamond Platnumz Ricardomomo baada tu ya siku za hivi karibuni kutrendi kwa video ambazo ziliweza kumuonyesha kakake na Diamond Platnumz Ricardomomo kuweza kufunga ndoa na mwanamke mwingine na kuweza kumjibu ex wake huyo Malaika Cute kwamba ni mdangaji huko Dubai, hivyo alishindwa kuweza kudumu naye katika mahusiano ya kimapenzi. Tunafahamu kwamba Malaika Cute amekuwa akitamba katika mitandao ya kijamii kuwa na shepu kubwa na amekuwa akionekana katika mahoteli makubwa huko Dubai. Sasa jana katika kipindi ambacho kiliweza kuendeshwa hapo Wasafi TV waliweza kufanyiwa interview kaka yake na Diamond Platnumz ambaye ni Ricardomomo kuweza kuweka wazi kuhusiana na mahusiano yake ya ukaribu na mzazi mwenzake huyo Malaika Cute, licha ya kuweza kuachana, je, bado wanawasiliana? Sasa wakawa wameweza kumpigia simu Malaika Cute na nitakuwekea hapa uweze kusikiliza kile ambacho kiliendelea katika interview hiyo ambayo iliweza kufanyika siku ya jana, kaka na Diamond Platnumz kuweza kuruka live wakiwa wanafanyiwa mahojiano pamoja na ex wake huyo mzazi mwenzake Malaika Cute. Malaika Cute alipigiwa simu kuulizwa kwamba kama alipata taarifa ya mume wake huyo wa zamani Ricardomomo kama anaoa. Malaika Cute aliweza kujibu shiti, alijibu shiti, aliweza kumwashia moto kwelikweli, na Malaika Cute aliweza kujibu kwamba hana cha kusema kwa sababu yeye alisha move on. Kufunga ndoa kwa Ricardomomo haimuhusishi chochote. Hayo ni majibu ya Malaika Cute baada ya kuweza kumjia juu Ricardomomo. Tunakumbuka kwamba siku za hivi karibuni Ricardomomo aliweza pia kufanya mahojiano hapo Wasafi, alikwenda na mke wake huyo mpya ambaye waliweza kufunga ndoa siku za hivi karibuni kuweza kumtambia Malaika Cute kutokana na mahusiano yake ya sasa mapya Ricardomomo pamoja na mke wake huyo ambaye waliweza kufunga ndoa siku za hivi karibuni. Malaika Cute aliweza kumjibu shiti Ricardomomo. Nitakuwekea hapa usikilize kile ambacho kiliendelea katika hiyo interview alipopigiwa simu Malaika Cute kujibu chochote kuhusiana na mume wake huyo wa zamani Ricardomomo, kama alipata taarifa ya kwamba baba wa mzazi wa mtoto wake huyo anafunga ndoa na mwanamke mwingine. Malaika Cute aliweza kujibu shiti na kusema kwamba haimuhusishi chochote Ricardomomo kufunga ndoa na huyo mwanamke. Kwa sasa yeye alisha move on na hataki tena mazoea Ricardomomo kuweza kusikia kile ambacho ex wake alikisema katika simu walipokuwa katika interview hapo Wasafi TV. Ikumbuke kwamba Ricardomomo pamoja na Malaika Cute walishawahi kuwa wanandoa na walibahatika kupata watoto wawili miaka ya nyuma kidogo, na walikuja kuachana kutokana na tabia za mwanamke ziliweza kumshinda kaka yake huyo na Diamond Platnumz ambaye ni Ricardomomo. Na kwa sasa Malaika Cute amekuwa akitrendi sana katika mitandao ya kijamii kuweza kuringishia shepu yake hiyo ambayo amejaliwa nyashi kubwa na pia amekuwa akionekana huko Dubai katika mahoteli makubwa akiwa anaponda raha, kitu ambacho kimekuwa kikimuumiza sana Ricardomomo, na hatimaye Ricardomomo akaamua kuweza kuvuta jiko. Aliweza kutrendi sana siku za hivi karibuni akiwa amefunga ndoa na mke wake huyo mwingine mpya. Sasa Malaika Cute aliweza kupigiwa simu kuweza kujua kama amepata taarifa kwamba mume wake huyo mwanaume wake wa zamani Ricardomomo anaoa mwanamke mwingine. Malaika Cute akawa ameweza kujibu shiti na kuambia kwamba yeye haimuhusiani chochote kwa sasa kwa sababu yupo katika mahusiano mengine na mwanaume mwingine, wasije wakamharibia. Nitakuwekea hapa usikilize kile ambacho za kuendelea hapo katika interview ambayo Ricardomomo aliweza kuifanya Wasafi pamoja na watangazaji wa Wasafi kuweza kumpigia direct simu mke wake huyo wa zamani Malaika Cute na kuweza kujibiwa shit. Hebu sikiliza hapa kile ambacho kiliweza kuendelea katika interview hiyo. Sikiliza hapa.
Kwa hiyo asiongee uongo, kwa sababu na mimi pia nipo kwenye mahusiano na nampenda sana mwanamume wangu.
Sawa.
Kwa hiyo sitaki kugombana kwa vitu uongo uongo, aongee atoe maelezo.
Okay. So alivyokupigia simu kukuambia kwamba ataoa mke mwingine, jibu lako lilikuwa kwamba
Nilimwambia mimi nimesha move on, nipo kwenye mahusiano, nenda kaoe.
Na Malaika, na sababu kubwa ya ndoa yenu kuvunjika ilikuwa ni nini?
Nilimwambia maisha mimi sina shida kwa sababu mama anaishi mwenyewe ni muda mrefu. Mimi nilikuwa nakaa Masaki kwenye apartment karibia mwaka mzima. Nimemaliza kujenga nyumba yangu, nipo kwenye nyumba yangu.
No. Anyoshe maelezo.
Sababu kubwa ya kuvunjika kwa ndoa yenu ni nini ilikuwa?
Ana mwenyewe muulizeni.
Hapa akatuambia kwamba alikwambia kuna siku yeye alikuwa ni mkosefu sana. Akaja akakufuata akakuelezea kwamba yeye alikuwa ni mkosefu sana. So either amchague amfurahishe Mungu au akufurahishe wewe.
No, mimi akimfurahisha Mungu ni vizuri zaidi, lakini mimi nipo kwenye mahusiano mengine. Lilomi, elewa. Nipo kwenye mahusiano mengine.
Okay.
Sio kwamba sijui naongea na hasira au nini, no. Mimi ninachoambia ni kwamba anaongea uongo na mimi nitaachwa na mwanamume wangu. Akisikia lazima atajisikia vibaya. Na
Malaika.